Ambaye inastahili kulipa kodi alafu mtu hajalipa, unawapeleka mahakamani jamani. Kwa hiyo hiyo taarifa nawapa. Sina mengi. Kwanza, pili na tatu, sijui nne, natoa shukrani kwa wafanyabiashara wote ambao walionichangia, maana nilikuwepo na mchango nimepewa wa kuchangia mkutano wa wilaya shilingi 50,000 kila mwenyekiti, lakini ile pesa nilikuwa sina. Nimepita kila duka kila duka, wale watu wamenisaidia sana. Natoa shukrani kwa wale wote walionisaidia kunichangia ile hela sana. Kwa hayo yote, asanteni.
Mwenyekiti, kuna hoja.
Kuna hoja.
Kuna hoja.
Hey. Jamani, leo tumefanya usafi hapa. Jamani, kuna hoja hapa. Leo tumefanya usafi hapa. Leo kunapendeza hapa. Jamani, usafi tuweke. Mtu tukimkuta jamani hapa anatupa takataka hapa jamani, atatupa shilingi 50,000. Kila mtu awe mlinzi kwa mwenzie, na hizi nyumba zilizokuwepo kando kando ya hili mtusaidie. Mkimpata huyo mtu mleteni jamani, atatulipa hizo pesa. Alafu bado sijamaliza. Kuna ile hela yetu ya mchango wa kununua kiwanja haijatimia, tuna shilingi 500,000. Na wenyewe wamesema mpaka ifikie angalau milioni 1 ndio wachukue. Kwa hiyo jamani, wale ambao wasiotoa, la sivyo tutakuwa hatujengi ile ofisi, tutakuwa zile pesa tutazifanyaje? Wasiotoa. Tulishakaa sana kulizungumzia hili na ili habari iko kwa mtendaji. Kwa hiyo mimi nataka majina yao wale wasiotoa wote tutawapeleka kule. Huyo aliyekuwa naye jamani, tunaomba tuendelee na ule mchango.
Atakaye mkamata mtu anatupa taka.
Motisha.
Yaani apewe kiasi gani? Mwenyekiti sema mwenyewe.
Motisha. Anakamata mtuhumiwa na uchafu wake 60,000.
Hiyo hela atakayepigwa faini apewe, agawiwe na yule mtu aliyomleta.
Motisha naye mkamataji.
Hebu hili tulizungumze kwa pamoja jamani, kwa sababu saa ngumu sana.
Na tushirikiane.
Hebu tuangalie wote kwa pamoja, tuliangalie hili. Mtu tukimkuta hapa anatupa takataka tumtoze kiasi gani?
50,000 ili fundisho kwa wengine.
50 ndio fundisho.
Mkono hapa.
Sababu anafanya kitu anachokifahamu.
Kiasi gani?
50.
Makusudi
Sawa.
Jeremia.
anadhamiria.
Sasa subiri. Mtu atakayemkuta hapa mtu anatupa takataka amkamate, atatulipa shilingi 50,000, afu yeye tutampa shilingi 15,000. Shilingi 15,000 katika hizo shilingi 50,000 atakazotupa huyo aliyetupa hapa.
Na zitakazobaki zinajengea jengo la kijiji na
Fanya 20.
Kule.
Fanya 20 mama waze mpaka leo.
Halo.
20 ajira itambaye hiyo.
wakubalie hiyo. Watu wanaanza kazi leo.
Kubalie. Fanya ajira hiyo.
Leo wanaanza watu kazi. 20 ya bure bure hapo unapata bwana.
Tunaomba tuunde kamati.
Fanya kazi hiyo.
Tuunde kamati ya kuwakamata watu. Hapa.
Yeyote hata wewe ukimkuta kamate
Yeyote.
Wewe hili sio lako.
Jamani, wanaokusanya hizo pesa za 2,000 hizo za ujenzi wa sekondari, yupo Tinga, yupo Kachale, yupo
Kachale utaka kwenye nani mkarabati?
Nyumba kama hela.
Kachale kweli nakwambia kama mna risiti
Tunaomba lisi, njooni mchukue hela kwangu.
sema ukweli, pelekeni mwenyewe.
Lisi simuone Simba.
Kama mna risiti sitoi hela.
Baada ukishapata chai.
Mimi nimechangia shule ya Mihande.
Jamani, michango ya watu mwisho
Leo.
Nimechangia shule ya Mihande. Sio leo. Nasikia mnasema ni halmashauri michango.
Jumatatu sasa. Jumatatu.
Tulichangia shule sisi vile. Sio halmashauri peke yake.
Kwani sisi hatujachangia?
Sio halmashauri peke yake.
Mwisho tarehe 5.
Kama tatizo risiti tutamwambia mtendaji atuletee.
Tunachohitaji atuletee na tuipate risiti, michango.
Sawa.
Hatuna shida.
Basi kuna mambo mengi tunayanaongelewa kule. Watu mje msikilize. Mtasema oh, mikopo anajipa wenyewe kwa wenyewe, lakini kwenye mikutano hamji. Na msikuja kwenye mikutano nyinyi ndio watu wepesi wa kulaumu. Mje kwenye mikutano ili tuyapange kwenye kitongoji chetu. Mmelisikia hilo? Haya, jingine naomba wale wazee wote wa kuanzia miaka 60 mfike kwenye ofisi yangu, nataka orodha ya wazee kuanzia miaka 60 kuendelea nipate idadi yao. Kwa hiyo mtu akifikia miaka 60 haruhusiwi kulipa kodi ya jengo. Watu wasiolipa kodi za majengo wote tuwapeleke mahakamani. Kwa hiyo watu wasiolipa kodi za majengo, jamani, nawaambia waende wakalipe kodi za majengo, na wale wazee ambao wasioruhusiwa.